Hiki ndio kikao kikubwa cha mwisho kwa msimu huu ambacho kitapokea maelekezo, kitashauri ili sasa watu waondoke waende kutekeleza, ili kuwe na ufanisi kwenye shughuli zetu za kilimo. Kwa hiyo kuhudhuria wote ni muhimu mno. Masuala msingi ya maisha ya watu hasa kwenye swala la kilimo ni mambo ya msingi sana. Lazima tupate wasafirishaji wenye uwezo na waadilifu kwenye serikali, tupate watunza maghala. Mheshimiwa DC, naomba nikushukuru wewe kwanza kabisa. Wakati tunaanzisha mfumo wa stakabadhi ghala, ndio wewe umefika ukiwa mgeni mgeni, na ulileta maneno mengi, ulileta vikwazo vingi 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 vingi, lakini mimi kama baraza tulikuwa tumeshakubaliana kwamba tunaendesha mfumo wa stakabadhi ghala na tukausimamia, na wewe ulitusaidia sana. Na mwaka wa kwanza ndio ulikuwa na migogoro mingi, ikiwepo na hii ya watu kutenga bei kubwa, alafu baadaye wakashindwa kulipia, wakakimbia, wakatuletea migogoro sana. Niwashukuru sana viongozi wenzangu madiwani, tumeshirikiana sana sawa kule bondeni. Lakini ninachotaka kutoa rai, watu acheni kutorosha ufuta. Hatutanii, acheni kutorosha ufuta. Mbona bei ni nzuri? Hilo ndio la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa DC, niwaombe sana watendaji wa vijiji. Na kama alivyosema bwana mmoja Makerere, ni kweli sisi tutaondoka. Makamu wangu amekuwa akifanya hizi shughuli sana kwa jitihada kubwa kabisa, kushirikiana na watu wa Soreko pamoja na TMX na wanunuzi wengine. Mheshimiwa, mimi niendelee kumshukuru Mheshimiwa mtendaji wetu mkuu, mkurugenzi, jinsi anavyosimamia masuala haya, lakini tuombe kushirikiana.